Ubora wake. Uga wa Kasarani umependeza kwa ubora, ikiwa hii leo ni Kariobangi Sharks Abana Bar Style dhidi ya vijana wa Ingwe Sharks kwa ubora kabisa, kiongozana na kamishna wa mchezo wa leo Maxim Itur, wapo kwa ubora kuwatanguliza wanaume wote 22 kwa kipute hiki, wapo kwa ubora kabisa, kiongozana Victor Mune Ochami ambaye leo anaongoza vijana wa Ingwe, lakini upande wa pili yupo Patila Omoto Mutiti ambaye anaongoza vijana wa Kariobangi Sharks. Mechi ya 87 msimu huu, raundi ya 10 ya SportPesa League. Timothy Malaikavi, mfalme wa Lapauza, mlinzi kwa upande wa Kariobangi Sharks, yupo tayari kuweza kuisakatia vijana hawa wa Kariobangi Sharks. Lakini sajili mpya msimu huu ndani ya Ingwe ni James Kinyanjui, mzee wa madoba, ameweza wenyeji wao na wenyeji pia kurudisha mkono. Kikosi chake mkufunzi msaidizi Ezekiel Seda, mfumo wa 4-3-3, amefanya mageuzi matatu ndani ya kikosi chake. Collins Obwalo anaanza mechi yake ya kwanza ya ligi kuu nchini Kenya, lakini pia amefanya mageuzi, amerejea hapa kiungo wa zamani wa AFC Leopards Ezekiel Seda ndiye kocha msaidizi kwa upande wa Kariobangi Sharks. Amehitimu na leseni ya CAF A, kwa hivyo atakuwa anaongoza vijana wa We Are the Sharks kwa kauli mbiu yao ile kiweza kuuza uoga kwa wakinzani wao wa leo ni Pilato wa Akiba. Kamishna mchezo ni Maxim Itur. Upande wa Chui mfumo sawa na ule wa Kariobangi Sharks 4-3-3. Kikosi chake Fred Ambani ametak kutoka kwa vijana wa Ezekiel Seda siku ya leo. Kwa upande wa pili ni Ingwe ya Papa Fred Ambani, ikiwa ni mechi yake ya 9 hii. Humphrey Omondi Aroko na ufundi kweli kweli. Humphrey Omondi Aroko, nice move. Humphrey! Humphrey Omondi Aroko again. Gen Z Wonder Kid anonyanyua the Shark Attack. Bendera ya Kariobangi Sharks ipo juu, ni Abana Bar Style, wazee wa mpira mwingi, quality expensive football. Rotation nzuri, movement nzuri yake Humphrey Omondi Aroko, alimtoka Randi Bakari, akaona nyavu zile na akaona space pembeni, akaachia fataki ya chini kwa chini na kumalizia kitu ndani ya kamba zile. Humphrey Omondi Aroko ana confidence kubwa, anajiamini kwa bora kabisa na kuweza kuwapa goli Kariobangi Sharks. Humphrey Katasi ametoa nyavuni. Tiffin Bwire Mbulere, run nzuri Andreas Odhiambo minus tamu ile. Franklin Amolo bado anayo K Sharks, anaambiwa nyanyuka Amolo, bado yupo chini wakati anaenda kujibu Victor Omune Ochami. Omune ametoka wa kwanza, Victor Omune Ochami, Omune side net ameipiga sana na sana na sana. Fred Ambani anataka goli la kusawazisha, pengine angeicheza kutokana na angle yake, angecheza na James Kinyanjui, lakini Victor Omune alitaka kumaliza mwenyewe, aliwahesabu kama njugu, akacheza ya mwisho ikaishia off target na side net pembeni huku. Aligadnia post yake uzuri Collins Obwalo Omondi kati ya magoli 9. Ndio ikawa ni kipindi chao bora. Nguvu mpya Mark Vivan Ngume, Andreas Odhiambo Sens amepenyeza pasi uzuri Franklin Amolo analeta ndani, huu wanaikosa wana Sharks. Nguvu mpya Mark Vivan Kesa, nafasi ya wazi kabisa, kwani goli. Pasi tamu yake Andreas Odhiambo, pasi mpenyezo uzuri, lakini aliikosa Mark Vivan Kesa, kama mpira ulimgonga kichwani, kashika kichwa Ezekiel Seda, kwa nafasi ya wazi kupata goli la pili.
Mwanzoni tu mwa kipindi cha pili. Aba anaicheza James Kinyanjui, nafasi goal line clearance nzuri ile, wanakwenda kujibu sasa Ian Karani Taifa, lakini amechezewa ndivyo sivyo. Julius Masaba, mchezaji wa zamani wa Kariobangi Sharks. Ililetwa juu nzuri, akaicheza Kelly Okonji Madada. Right on cue, alikuwa eneo zuri kabisa. Zablon Kutela kuweza kuwanyima goli wanachui kwa kwenye mstari ule, akacheza kichwa uzuri. Good, wameshirikiana ubora Fanuel Omire na Wycliffe Amenya, alizuia kwa kichwa uzuri Zablon Kutela. James Kinyanjui inaletwa ndani kule, wakudumu watadumu tu, ni Dario Victor Mune Ochami anarudisha mchezoni Wanaingwe. Ana mazoea ya kuwafunga Kariobangi Sharks, anawafunga tena Kariobangi Sharks. Ours forever. Ultras wanapata nguvu sasa, nafasi nzuri, free kick tamu kabisa. Walisahau back post kule, wakasalia ball watching tu. Victor Mune Ochami Dario akarejesha mchezoni na kuwafunga tena Kariobangi Sharks. Mazoea yana tabu. Fred Ambani angalau hakutabasamu, lakini amepata goli. Lakini matawi ya Hood. Andreas Odhiambo ameachia pembeni, Faiz anaileta ndani, anaikosa, alikosa Mark Viv. Pasi mpenyezo uzuri yake Andreas Odhiambo, krosi tamu yake Faiz Opande, akashindwa kuunganisha Mark Vivan Kesa. Tela dakika ya jioni, na wakati wa huo Pilato wa mchezo Fanuel Omire anaimaliza mchezo kwa ubora kabisa. Wanatoshana nguvu kwa mara nyingine tena, vita vya papa na chui, wanatoshana sawa, wapo sawa kabisa. Randi Bakari na Timothy Malaikave, lakini Fred Ambani sio kwamba alitaka alama moja, alizitaka zote tatu, amezikosa alama mbili, itabidi aridhike na alama moja hii leo Fred Ambani, lakini vibe litaendelea mpaka mjini. Collins Omondi Obwalo, mechi yake ya kwanza ndani ya SportPesa League, ameonyesha uwezo wake. Matawi mbalimbali ya wanachui wakiendelea na vibe lao, ikiwa imemalizika kutoka uga wa Kasarani, wametoshana nguvu. Kariobangi Sharks goli moja, AFC Leopards goli moja. Dakika zote 90 imekuwa na Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.